Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena. Ni mwendelezo wa masomo maalum kwa ajili ya mikutano ya makambi mwaka 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Fungu letu ni Zaburi ya 62:8, wimbo mkuu ni nambari 69. Nikualike katika somo jingine lenye kichwa kinachosema tumaini katika hukumu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tunalo somo tumaini katika hukumu. Ninayekualika ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi ni kualike tuombe ili tuendelee chini ya uongozi wa Mungu. Basi tuombe. Baba mwema, tuko mbele zako katika majifunzo haya. Mimi na mtazamaji tunakubali kuwa chini ya uongozi wa mawakala wa kimbingu. Tupatie uelewa, tupatie kujifunza chini ya usimamizi wa mwalimu wa kimbingu. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Tumaini katika hukumu ni somo jingine katika mfululizo wa masomo maalum yenye ujumbe maalum yenye wito maalum kwa kila Mwadventista Msabato na hata kwa wale wasio Waadventista wa Sabato. Wito wa Bwana Ministries, tunatimiza wajibu wetu, tunaitikia wito wa kushare kweli hizi na wale watu wa Mungu, kama vile wewe mtazamaji ulivyo mtu wa Mungu. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Tumaini katika hukumu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Sasa zingatia maneno yafuatayo: ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kutajwa kwa hao wasujuduo humo unatupatia uelewa ya kwamba ni walio hai ndio wanaopimwa au kuchunguzwa, kwa sababu wafu hawawezi kusujudu, wanaosujudu ni wale walio hai. Hii ni hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza ni hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Kwa hiyo tunaposema tumaini katika hukumu, maana yake nitakwenda nikimtumaini Yesu. Je, katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai, wewe ni kati ya wale walio na tumaini kwa Kristo? Wewe ni kati ya wale wanaokwenda wakimtumaini Yesu, au ni kati ya wale waliokataliwa na hawana tumaini? Somo hili litakusaidia kuelewa namna gani unavyoweza kuwa na tumaini katika hukumu ya upelelezi inayoendelea. Pamoja na mstari wa kwanza Ufunuo 11, lakini mstari wa pili unasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Sasa angalia hili neno usiipime, behewa iliyo nje usiipime. Maana yake watu wa mataifa, yaani wale wasio Waadventista wa Sabato, wametenganishwa na Waadventista wa Sabato katika mchakato wa hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Wakati Waadventista wa Sabato wanapelelezwa, sio wakati wa mataifa kupelelezwa. Wakati hukumu inapitiwa kwa Waadventista wa Sabato walio hai, sio wakati wa mataifa hukumu yao kupitiwa. Kwa hapa maandiko katika Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza unaelekeza kwa hao wasujuduo. Sasa wanaosujudu wapi? Wanaosujudu katika hekalu la mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Wakati Yohana wa Ufunuo anaandika akiwa katika kisiwa cha Patmo kati ya mwaka 90 mpaka 95, hapo inakadiriwa ndio wakati ambapo ameandika kitabu cha Ufunuo. Wakati huu hekalu lilikuwa limeshabomolewa pale Yerusalemu tangu mwaka wa 70. Kwa hiyo hapa hekalu linalomaanishwa hapa ni hekalu la mbinguni. Sasa nani wanaosujudu katika hekalu la mbinguni? Hao sio wengine, ni Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Tangu mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba, ni Waadventista wa Sabato pekee ndio wenye uelewa ya kwamba kilitokea nini wakati wa kuhitimisha unabii mrefu wa siku 2300. Waadventista ndio wanaoelewa ya kwamba Yesu alikuwa amehama chumba cha kwanza cha patakatifu na amehamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, na ndio mwanzo wa huduma ya Yesu ya upatanisho au maombezi, sehemu ya pili katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mbinguni. Na huo ndio mwanzo wa hukumu ya upelelezi. Na hukumu hii ya upelelezi ilianza kwa wafu, inahamia kwa walio hai. Muda wa hukumu ya upelelezi kwa walio hai utakuwa mfupi, lakini muda wa hukumu ya upelelezi kwa wafu ni mrefu. Ndivyo roho ya unabii inavyotuambia. Sasa tangu mwaka 1844 wenye ujumbe huu wa hekalu la mbinguni, wenye ujumbe huu wa hukumu ya upelelezi, wenye ujumbe huu wa huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu mbinguni, walipaswa kumfuata Yesu kule aliko kwa imani. Kwa hiyo hao wasujuduo ni Waadventista wa Sabato wenye uelewa huo wakingali duniani, lakini wanasujudu katika hekalu mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Na ndio maana Ufunuo 11 mstari wa pili inasema behewa iliyo nje usiipime, wamepewa mataifa. Yaani wako nje ya chumba cha patakatifu pa patakatifu, tena wako nje ya chumba cha patakatifu, wako nje kabisa, behewa ya nje, kwa sababu hawa watu wa mataifa hawakupewa ujumbe huu, hawaelewi Yesu yuko wapi, anafanya nini sasa, baada ya muda gani atakuja tena. Wanafahamu tu kwamba atakuja, lakini hawaelewi huduma ya Yesu patakatifu patakatifu mbinguni. Kwa hiyo wanaosujudu humo hao ni Waadventista wa Sabato, na hii ni hukumu ya upelelezi kwa walio hai, Waadventista wa Sabato walio hai. Hukumu hii inapaswa kuanza baada ya hukumu ya upelelezi kwa wafu kuwa imemalizika. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili ni ujumbe wa hukumu, ni ujumbe wa kupelelezwa, wa kuchunguzwa, wa kukaguliwa, wa kupekuliwa. Kwa hiyo tunaishi katika kipindi cha hatari sana, ndugu zangu Waadventista wa Sabato. Katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 15, Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa, ukurasa wa 218, GC 266, paragrafu ya pili. Ellen G. White anasema hivi: vipindi ambavyo vimetajwa hapa, miezi 42 na siku 1200 na siku 1200 1260 vinahusu kipindi kile kile. Vyote vinawakilisha kipindi cha muda ambacho kanisa lingeteswa na Rumi miaka 1260 ya utawala wa upapa ilianza baada ya Kristo mwaka 538 na kiliisha mwaka 1798. Sasa ukiangalia hiyo pambano kuu ni kana kwamba nabii Ellen G. White anafafanua Ufunuo 11 mstari wa pili mpaka wa 11. Sasa swali linaweza kuulizwa, mbona hapa nabii anataja kipindi cha zama za giza? Inakuwaje kipindi hiki cha Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili kije kutuhusu Waadventista wa Sabato sasa? Ni hivi, Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Kwa hiyo katika Ufunuo 11:2 Ellen G. White hakufafanua Ufunuo 11 mstari wa kwanza, hakuigusa kwenye hiyo pambano kuu tuliyokwisha kuisoma. Aligusa Ufunuo sura ya 11 mstari wa pili ambayo inasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Ufunuo 11 mstari wa pili. Ellen G. White alianza kutoa ufafanuzi Ufunuo 11 mstari wa pili sehemu B, ama sehemu ya pili inayosema, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kwa hiyo Ellen G. White alikuwa anafafanua kipindi cha miezi 42 sawasawa na miaka mitatu na nusu, sawasawa na siku 1260, kilikuwa kinahusu utawala wa upapa. Ndicho ambacho amekifafanua. Kwa hiyo Ellen G. White hakugusa Ufunuo 11 mstari wa kwanza na Ufunuo 11 mstari wa pili sehemu A, hakuigusa. Hata hivyo, Ufunuo 11 mstari wa kwanza inahusu hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Wakati upapa umepata jeraha la mauti mwaka 1798, hukumu ilikuwa haijaanza. Hukumu ya upelelezi ilianza mwaka 1844. Kwa hiyo haiwezekani Ellen G. White akawa amehusianisha hukumu na kipindi cha upapa awamu ya kwanza. Hapana, kwa sababu hukumu ilikuwa haijaanza, hukumu ya upelelezi ilikuwa haijaanza. Kwa hiyo Ufunuo 11 mstari wa kwanza na mstari wa pili sehemu A inahusu hukumu. Mstari wa kwanza Ufunuo 11 inahusu hukumu ya upelelezi kwa walio hai kwa Waadventista wa Sabato. Wakati Ufunuo 11 mstari wa pili kipengele A, kipengele cha kwanza kinahusu hukumu ya upelelezi kwa wasio Waadventista wa Sabato mpaka wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo hakikuwa kipindi kile cha upapa awamu ya kwanza. Katika Selected Messages gombo la kwanza ukurasa wa 125 paragrafu ya kwanza, Ellen G. White anasema katika mwaka wa 1844 kuhani wetu mkuu aliingia mahali patakatifu pa patakatifu pa mbinguni ili kuanza kazi ya hukumu ya upelelezi. Kesi za wafu wenye haki zimekuwa zikipita mbele za Mungu. Wakati kazi hiyo itakapokamilika, hukumu itatamkwa juu ya walio hai. Kwa hiyo mwaka 1844 ndio hukumu ilianza. Toka tarehe 22 Oktoba 1844 hukumu ya upelelezi ilianza. Lakini kwa sehemu kubwa muda mwingi itachukua hukumu ya upelelezi kwa wafu kuanzia Adam mpaka mfu wa mwisho. Ikimalizika kwa wafu, hukumu ya upelelezi itahamia kwa walio hai. Sasa Ufunuo 11 mstari wa kwanza inaanza kutueleza itakapohamia kwa walio hai, itaanza kwa Waadventista wa Sabato, na kisha baada ya rehema kufungwa kwa Waadventista wa Sabato, hukumu ya upelelezi itakuwa ikiendelea sasa kwa watu wa mataifa, maana wamepewa behewa ya nje, Wao hawasujudu humo, hawasujudu huko patakatifu pa patakatifu. Hawaelewi habari ya huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu, hawaelewi habari ya hekalu mbinguni, hawaelewi. Wao wana muda wao maalum wa kuhukumiwa, tofauti na Waadventista wa Sabato wenye uelewa mkubwa kuhusu hukumu ya upelelezi, waliokabidhiwa ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Kwa hiyo wao ndio walitakiwa sasa waelewe na kisha wauangazie ulimwengu nuru kutoka mbinguni, waelewe Mwokozi wa ulimwengu mzima yuko wapi na anafanya nini. Waadventista wa Sabato hao watatangulia kuhukumiwa katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 28, kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ndiyo hiyo inayoitwa kwenye tafsiri zingine, maana kwenye Kiingereza ni investigative judgment. Kwa hiyo ni hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo Ufunuo hapa wametafsiri kukabiliana na kumbukumbu za maisha ni kitu kile kile. Ukurasa wa 399, Ellen G. White anasema wakili wetu anawasilisha kesi za kizazi baada ya kizazi na anamalizia na walio hai. Kwa hiyo walio hai watamaliziwa, yaani hukumu ya upelelezi itachukua muda mrefu kwa wafu, alafu itamalizikia kwa muda mfupi kwa walio hai. Kila jina linatajwa, namna hukumu ya upelelezi inavyofanyika, kila jina linatajwa. Yaani hatutahukumiwa ama hatutapelekwa mahakamani mbinguni kwa grupu, kwa kundi, kama familia, kama kanisa, kama ukoo, kama kabila, kama taifa. Hakuna, jina moja baada ya jingine. Kwa hiyo kila mmoja atasimama peke yake kwenye kizimba cha mahakama. Wakati huko duniani jina lako linatajwa mbinguni na hautajua ya kwamba jina lako limeitwa katika mahakama ya mbinguni. Kwa kila mmoja atajibu mbele zake, na ndio maana sio salama kuamini watu. Ni tunapaswa kumtumaini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa nini? Mimi peke yangu ndiye nitakayesimama. Jina langu ndio litatajwa peke yangu, halitatajwa pamoja na mwingine. Kwa hiyo mimi ndiyo nimebeba hatima ya umilele wangu ama kuangamia kwangu. Kwa hiyo lazima nijue ninachokiamini. Lazima niwe na msimamo binafsi juu ya ukweli wa neno la Mungu bila kuyumbishwa na mtu yeyote. Ellen G. White anaendelea kusema, kila kesi inachunguzwa kwa umakini. Majina mengine yanakubaliwa na majina mengine yanakataliwa. Ikiwa jina lolote lina dhambi ambazo bado zimebaki katika vitabu vya kumbukumbu, yani books of record, ambazo muhusika hajazitubu na kusamehewa, majina yao yanafutwa kutoka katika kitabu cha uzima na kumbukumbu ya matendo mema yanafutwa kutoka katika kitabu cha ukumbusho. Labda niseme hivi, katika mchakato wa hukumu ya upelelezi kuna vitabu vitatu kwa mujibu wa Pambano Kuu sura ya 28. Ukasome tena sura ya 28 kitabu cha Pambano Kuu, tena uisome ukiunganisha na sura ya 24 ya Pambano Kuu. Zisome hizi, linganisha kilichoandikwa hapo, utapata uelewa nini hukumu ya upelelezi maana yake na inafanyikaje. Kwa katika mchakato wa hukumu ya upelelezi kuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima, nani wanaandikwa kwenye kitabu cha uzima? Wanaandikwa wale wote ambao wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, amini ya kwamba jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Na unajua jina kuwepo kwenye kitabu cha uzima sio hoja sana. Hoja ni kwamba jina lako ama jina langu litaendelea kuwepo kwenye kitabu ama litatakiwa lifutwe. Kwa hiyo linawezaje kubaki ama linawezaje kufutwa? Yaani linawezaje kukubaliwa ama kukataliwa? Ni lazima uwepo upembuzi yakinifu, lazima uwepo uchambuzi, upekuzi, ama udukuzi. Taarifa zetu zote za siri na za wazi zimehifadhiwa mbinguni. Kwa lazima upelelezi ufanyike. Huyu fulani bini fulani, je, kuna dhambi yoyote iliyorekodiwa katika vitabu vya mbinguni? Dhambi hiyo haijaungamwa? Ujumbe huu ni mzito sana. Mungu na atusaidie tuweze kuuelewa.
Na tujue nini tunapaswa kukifanya kwa sasa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima, wanaandikwa wote ambao wamemwamini Yesu. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha kumbukumbu. Kitabu cha kumbukumbu. Na kitabu hiki cha kumbukumbu, a book of remembrance, kitabu cha kumbukumbu ndio kinaitwa a book of record, ndio kumbukumbu. A book of remembrance ndio kinaitwa kitabu cha ukumbusho kwa Kiswahili. Iweke sawa hapo. Kitabu cha uzima, the book of life, kitabu cha uzima. Kitabu cha kumbukumbu kinaitwa a book of record ama books of record. Kitabu cha ukumbusho kinaitwa a book of remembrance. Kuna utofauti hapo. Sasa kitabu cha uzima, a book of life, wanaandikwa wale wote ambao wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitabu cha kumbukumbu, book of record, kitabu cha kumbukumbu ndipo sasa zinaporekodiwa, zinapoandikwa dhambi zetu, ziwe za siri, ziwe za wazi. Nia zetu za ndani zinarekodiwa, matendo yetu, maneno yetu, mawazo yetu, yote tunayoyafanya, wajibu ambao umetelekezwa ama umetekelezwa, umetekelezwaje? Karama tulizopewa, mali tulizonazo, muda tuliopewa, yote hayo yanarekodiwa katika kitabu cha kumbukumbu, a book of record, ikiwa hatukufanya sawasawa. Lakini kama tukifanya sawasawa, matendo yetu mema, ujasiri wa kiimani, namna tulivyomshinda yule mwovu, namna tulivyomtukuza Mungu, tulivyojitoa kwa kazi ya Mungu, hayo yote yanaandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho, a book of remembrance, kitabu cha ukumbusho. Sasa basi, hukumu ya upelelezi inapofanyika, jina moja baada ya jingine linaitwa. Jina langu mimi Fulgence Mangosongo, saa ikifika kwa jina langu linaitwa Fulgence Mangosongo. Upembuzi unakwenda, wanaangalia kwenye kitabu cha kumbukumbu, sio cha ukumbusho, cha kumbukumbu, a book of record, zilikoandikwa dhambi zangu. Ndipo sasa swali linakuja, je, kuna dhambi yoyote ambayo sijaitubu, sijaiungama na bado inasomeka kwenye vitabu vya rekodi mbinguni? Wakati nimefikiwa jina langu, hakuna tena muda wa rehema. Yaani sio kwamba sasa mwambieni atubu, hakuna. Yaani papo titi for tati, jina limefikiwa Fulgence Mangosongo, ndio sasa hapo uamuzi wa umilele ama kupotea milele, vyote vinafanyika hapo. Ndipo sasa ikionekana dhambi zote nilishazitubu, ndipo inatamkwa jina langu libaki kwenye kitabu cha uzima. Kama kuna dhambi hata moja itakutwa bado sijaiungama, inatamkwa kwamba jina langu liondolewe kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ndio hukumu ya upelelezi kwa walio hai, jinsi inavyofanyika. Kwa hiyo kama nimetenda matendo mazuri yameandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho, a book of remembrance, linapotamkwa ya kwamba jina langu liondolewe, maana yake na matendo mema yote nayo yanafutwa. Ikitamkwa jina langu libaki, maana yake na zile kumbukumbu zinaendelea kubaki za matendo mema. Hivyo ndivyo Pambano Kuu sura ya 28 hukumu ya upelelezi inavyotuambia. Sasa Ellen G. White wakati anatoa ufafanuzi wa Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, yani kwenye Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 972 paragrafu ya kwanza, nabii anasema hukumu kuu inafanyika na imekuwa ikiendelea kwa muda. Anaposema imekuwa ikiendelea kwa muda, maana yake imeendelea kwa wafu tangu 1844 tarehe 22 Oktoba. Sasa Bwana anasema lipimeni hekalu na hao wanaoabudu ndani yake. Kumbuka, unapotembea mitaani kwenye biashara yako, Mungu anakupima. Unapohudhuria kazi zako za nyumbani, unaposhiriki katika mazungumzo, Mungu anakupima. Paragrafu ya pili inaendelea. Niliyotoka kusoma ni paragrafu ya kwanza, sasa ni paragrafu ya pili. Bible Commentary gombo la 7 972 paragrafu ya pili. Hapa kuna kazi inayoendelea.
Kupima hekalu na waabuduo wake ili kuona ni nani atakayesimama katika siku ya mwisho. Kwa Yesu anapokuja anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. Maana yake sasa kazi ya hukumu ya upelelezi imemalizika. Kwa hiyo inajulikana nani ni wa uzima, nani ni wa mauti, nani wa kupotea, nani wa kuokolewa. Kwa hiyo ili tusimame siku ya Bwana, maana yake kazi lazima iwe imemalizika sasa katika kipindi cha hukumu ya upelelezi, iwe imekwisha amuliwa nani anasimama siku ya Bwana. Kwa hiyo kama mtu jina lake limekataliwa, lazima atapokea alama ya mnyama, lazima ataungana na majeshi ya shetani, lazima tu ataangamia milele. Lakini kama jina lake limekubaliwa, huyo hawezi kupokea alama ya mnyama, huyo hawezi kusalimu amri, huyo atasimama imara na ataendelea kama atakutwa yuko hai, ndiyo kati ya wale 144,000 wakati Yesu anakuja. Nabii anaendelea kusema, wale watakaosimama imara watapata rehema kubwa ya kuingia katika ufalme wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili watu waingie kwenye ufalme wa Yesu, ufalme wa Mwokozi, ni lazima wapite kwenye hukumu, wachunguzwe, ithibitike ya kwamba wamestahili majina yao kubaki kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana yake ni kushinda kwenye hukumu. Tumaini katika hukumu, maana yake sasa jina langu linapotajwa, kila dhambi nimekwisha ungama, nimepata ushindi kamili wa dhambi. Sura ya Yesu na tabia ya Yesu inaonekana kwangu kabla jina langu halijafikiwa. Huko ndiko kuwa na tumaini katika hukumu. Nje ya hapo hakuna tumaini. Kwa hiyo nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana yake lazima tuwe na sura ya Yesu, tuwe na tabia ya Yesu. Kinyume na hapo, nitakwenda nikimtumaini Yesu ni unafiki, ni uongo. Huo ndio ukweli wote, ni unafiki, ni uongo. Lazima tupate ushindi kamili wa dhambi, ndipo tutakuwa na ujasiri wa kusema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Maana jina lako likikataliwa, lazima utasalimu amri na utapokea alama ya mnyama. Sasa utakwenda ukimtumaini Yesu kwa namna gani? Tumaini kwa Yesu ni lazima liwe tumaini la kuishinda dhambi. Kila dhambi iungamwe, kila dhambi itubiwe. Nabii anaendelea kusema, tunapofanya kazi zetu, kumbuka kuna mmoja ambaye anaangalia nia inayotusukuma kufanya. Watu wanaangalia matokeo ya nje. Ah, huyu ni mtu wa Mungu, ni mwaminifu. Sikiliza, Mungu anapima nia iliyosukuma matendo hayo. Wewe mwanadamu unaona matendo ya nje, lakini Mungu anaangalia nia ya ndani. Inawezekana akawa ni mtumishi wa Mungu, anafanya mahubiri, anafanya hiki na hiki, kumbe nia yake ni kutafuta ripoti ili kwenye uchaguzi aonekane amefanya kazi. Sikiliza, Mungu ndiye anayepima kwa haki. Mungu ndiye anayepima kwa haki. Je, hatutamleta Mwokozi katika maisha yetu ya kila siku? Maana yake tutembee kama Yesu. Maana yake tule kama Yesu, tuvae kama Yesu, tuzungumze kama Yesu, tusali kama Yesu, tufanye yote kama Yesu. Tabia ya Yesu, sura ya Yesu lazima vidhihirike kwenye maisha ya Mkristo yeyote. Nje ya hapo hatuna tumaini. Katika kazi zetu za kidunia na katika kazi zetu za nyumbani lazima tumlete Yesu kwenye maisha yetu. Vipi hapo kazini kwako? Kazini kwako unamtangaza Yesu? Kwenye biashara yako unamtangaza Yesu kwa mwenendo wako? Ama Yesu anafahamika siku ya Sabato ndipo unavaa nguo za kistaa, ndipo unakwangua rangi kwenye makucha, ndipo unatoa hereni, ndipo unatoa cheni, ndipo unaacha kupaka midomo na kupaka macho, ndipo unaacha kuvaa mlegezo, ndipo unaacha kuvaa vinguo vya kubana. Ndio unajifanya mtakatifu, umeacha ukahaba, umeacha uasherati siku ya Sabato. Baada ya hapo unarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Je, unamleta Yesu kwenye maisha yako ya kila siku? Ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Adventista wa Sabato, tuache maisha ya unafiki. Tuzungumze ukweli, tuambizane ukweli. Hakuna mdhambi atakayekanyaga malango ya mbinguni. Hakuna dhambi atakayekanyaga malango ya mbinguni. Lazima ushindi wa dhambi upatikane hapa hapa. Yesu anapokuja mara ya pili haji kubadili tabia, Anakuja kutuchukua ambao neema yake ilikwisha kutubadilisha. Kubali ubadilisho na neema ya Yesu. Kubali kufunikwa kwa haki ya Kristo. Kubali basi mwitikio wa Roho Mtakatifu anapokutaka utubu na kuungama dhambi. Sikia sauti ya ndani. Roho Mtakatifu anakushuhudiaje juu ya maisha yako halisi, juu ya uhalisia wa maisha yako ambao ukweli unaujua wewe mwenyewe? Tusidanganyane kwa muonekano wa nje. Tusidanganyane kwa sababu tunaimba kwaya, tunahubiri neno, kwa sababu ni wachungaji, kwa sababu ni viongozi wa kanisa. Tusidanganyane. Matendo yetu ya sirini ni aibu yakiletwa hadharani. Je, katika giza Yesu anaonekana kwenye maisha yangu? Ninapokuwa safari kwenye nyumba za kulala wageni, je, Yesu anaonekana kwenye maisha yangu? Je, ninapokuwa huko duniani, ni kwenye harusi, kwenye mahafali, kwenye misiba, Yesu anaonekana kwenye maisha yako, Mwadventista Msabato? Kisha katika jina la Mungu tunataka kuacha nyuma kila kitu ambacho si cha lazima. Masengenyo yote, matembezi yasiyo na faida, na tujionyeshe wenyewe kama watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi kwa Waadventista wa Sabato ni wito wa Bwana kwa Waadventista wa Sabato warekebishe mienendo yao, maana jina likitajwa tu ndio umilele unaamuliwa hapo. Milele unaamuliwa hapo. Pambano Kuu, UPH 2023, sura ya 28, hukumu ya upelelezi ama kukabiliana na kumbukumbu za maisha, ukurasa wa 396 na 397. Nabii anasema katika huduma ya mfano, wale tu waliokuja mbele ya Mungu wakiungama na kutubu na ambao dhambi zao kwa njia ya sadaka ya dhambi zilihamishiwa katika chumba cha patakatifu walikuwa na sehemu katika huduma ya siku ya upatanisho. Kwa hiyo katika siku kuu ya upatanisho wa mwisho na hukumu ya upelelezi, kesi zitakazoshughulikiwa zitakuwa zile tu za wanaodai kuwa watu wa Mungu. Hukumu ya waovu ni kazi ya pekee na inayojitegemea na hutokea kipindi cha baadaye. Kwa roho ya unabii na Biblia vinapatana. Ufunuo 11 mstari wa kwanza, hukumu ya upelelezi kwa watu wa Mungu, Waadventista wa Sabato, wa kanisa la Mungu, wenye uelewa wa Yesu yuko wapi, huduma ya patakatifu. Hao ndio wanahukumiwa kwanza katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai, wanaanziwa hao. Kisha hukumu ya waovu ni una muda wake mwingine. Kwa hiyo wametenganisha. Hiyo ni sawasawa na Ufunuo 11 mstari wa pili, ile sehemu ya kwanza ya kwamba behewa ya nje usiipime, wamepewa mataifa. Usiipime, wamepewa mataifa. Kwa hiyo kama hukumu zetu ni tofauti Mwadventista na mtu mwingine, maana yake rehema itafungwa tofauti kati ya Mwadventista na mtu mwingine pia. Kwa hiyo Mwadventista rehema itatangulia kufungwa, ndipo rehema itakuja kufungwa kwa hao wengine watakaokuwa wamekataa kuingia. Kwa hiyo lazima tulielewe hili, namna ambavyo hukumu inafanyika. Sasa Ellen G. White wakati anatoa commentary ya Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili, aliyatumia mafungu yafuatayo katika ile Bible commentary, gombo la 7 ukurasa wa 972 paragrafu ya kwanza, ametumia Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13 na wa 14. Hii inahusu hukumu ya upelelezi kwa wafu. Lakini pia ametumia Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Hii ni hukumu ya upelelezi kwa Waadventista wa Sabato. Lakini pia ametumia waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Hii ni wito wa kurekebisha mienendo yetu wa Adventista wa Sabato. Kwa nini? Kwa sababu tunachunguzwa. Kwa nini? Kwa sababu hukumu ya upelelezi, jina lako na jina langu litakapotajwa, ndio hatima ya Mwadventista Msabato inakomea hapo. Kwa hiyo sisi tunahukumiwa tofauti na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni pale sheria ya Jumapili itakapokuwa imetangazwa. Ikitakapokuwa imetangazwa, kipimo chao ni Sabato ama Jumapili. Akikubali Sabato ana muhuri wa Mungu, simple like that. Akikataa Sabato akabaki na Jumapili, ana alama ya mnyama, amepotea. Lakini kwa Mwadventista Msabato, sheria ya Jumapili sio kipimo chetu. Sheria ya Jumapili Ni uthibitisho ya kwamba tumeshamalizana na Mungu. Hukumu ya upelelezi kwa Sabato imeisha, na waliokubalika wamekubaliwa, na hao ndio watakaopokea mvua ya masika, na ndio ambao watasimama upande wa Bwana. Waliokataliwa wamekataliwa, na hakuna nafasi tena ya kurekebisha. Hao ndio watakaopokea alama ya mnyama. Kwa hiyo sheria ya Jumapili Marekani sio kipimo kwa Mwadventista Msabato. Hata ikisambaa ulimwengu mzima sio kipimo kwa Mwadventista Msabato. Hicho ni kipimo kwa wengine, maana sasa imeshawekwa hadharani ya kwamba Mungu anadai heshima kwa sabato yake, na wakati sheria za nchi zinataka heshima kwa sabato ya bandia, sabato ya upapa, alama ya mnyama. Sasa amua, akiamua kuipokea sabato ya Bwana ana muhuri wa Mungu, akiamua kubaki na Jumapili ana alama ya mnyama, amemaliza na rehema kwake inafungwa kwa namna hiyo. Mchakato huo ukimalizika katika ile onyo la mwisho kwa ulimwengu, kilio kikuu kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ndipo sasa rehema inafungwa kwa jumla. Kumbuka ilitangulia kufungwa kwa Waadventista wa Sabato kabla ya sheria ya Jumapili haijatangazwa Marekani. Sheria ya Jumapili Marekani kitaifa. Huu ni ukweli ambao Waadventista wanapaswa kuufahamu, na ni ukweli muhimu na ni ujumbe wa haraka. Tunaposema nitakwenda nikimtumaini Yesu, lazima tuelewe tunaingiaje kwenye hukumu hii ya upelelezi. Tumaini katika hukumu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 17 na 18, neno linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Petro 4:17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Nini maana ya nyumba ya Mungu? Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 15 inatupatia majibu. Nyumba ya Mungu ni nini? Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hukumu inapoanza kwa nyumba ya Mungu, maana yake hukumu imeanza ama inaanza kwa kanisa la Mungu. Hilo kanisa la Mungu ni hao wenye uelewa wa hekalu la mbinguni, wa huduma ya Yesu patakatifu pa patakatifu mbinguni. Hao wanaoelewa hukumu ya upelelezi ilianza lini, itamalizika lini, itamalizikaje. Hao sio wengine, ni Waadventista wa Sabato. Hao ndio wanaosujudu humo huko katika hekalu la mbinguni kwa imani, wakimfuata Yesu kule aliko. Hao ndio nyumba ya Mungu, hao ndio kanisa la Mungu, hao ndio wanaoanzia sasa, wanaoanziwa kuhukumiwa. Sasa angalia, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Wakati yanaandikwa ni sawa, ni kama vile ingetakiwa kusomeka hivi, kwa maana wakati utafika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Lakini mahali tulipofika katika historia ya kinabii, fungu hili linapaswa kusomeka hivi na lina maana kwa wakati huu, kwa maana wakati umekwisha kufika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, hukumu ya upelelezi kwa Waadventista wa Sabato walio hai. Muda huo umefika, ni sasa. Hukumu inaendelea ya upelelezi kwa Wasabato sasa, na uko ushahidi katika roho ya unabii, uko ushahidi kabisa. Kabla sijakupa huo ushahidi, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11, ushauri ufuatao unaohusu Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Aha, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa na kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa angalia, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Aha, kwenda ukimtumaini Yesu ni sawasawa na kufanya jitihada zaidi, ukifanya imara kuitwa kwako na uteule wako. Hivi ni nani walioambiwa kwamba hawamjui ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu? Ni nani wanaopewa ujumbe huo?
Na ni nani waliotengwa katika dunia hii kama wabeba nuru? Ni nani ndio Israeli wa kiroho wa sasa? Nani ndio kanisa la Mungu la kweli? Nani ndio nyumba ya Mungu kama sio Waadventista wa Sabato? Huu ni ujumbe wa onyo kwa Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato waliojichanganya na dunia, wanavaa kama dunia, wanakula kama dunia, wanafanya siasa kanisani na huko duniani kama dunia, wanafanya ushirikina na uchawi, wanachukiana, wanagombana, wanafungiana mipaka, wanapiga wake zao, wanapiga waume zao, wanauana, wanafanya takataka zote, biashara haramu wanafanya, mambo ya uasherati, uzinzi, yote wanafanya, wanakunywa pombe, wanakunywa vilevi, wanakula visivyotakiwa, yote wanafanya kama dunia inavyofanywa. Huu ni wito wa onyo kwa Waadventista wa Sabato. Tumezidi kujichanganya na dunia. Tunasahau ya kwamba sisi tuna wito mtakatifu. Tunasahau ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu. Tumemwaibisha Mungu kwa kiasi gani? Tumelitukanisha jina la Mungu kiasi gani? Maisha ya unafiki yataendelea mpaka lini? Ewe msabato unayenitazama, maisha ya unafiki mpaka lini? Mpaka lini maisha ya unafiki? Mpaka leo bado unatembea na mume wa mtu, unatembea na mke wa mtu, una vimada, bado Mwadventista msabato unakula rushwa, unafanya madili, unaiba pesa ya serikali, bado Mwadventista msabato unaenda kuloga ili uchaguliwe kuwa kiongozi wa kanisa. Ewe mchungaji unayekwenda kwa waganga wa kienyeji ili uchaguliwe kwenye uongozi, unayepiga siasa, bado unafanya hayo. Sasa Mungu wangu, tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutawezaje kupona tusipoambizana ukweli? Nani aje kutuambia ukweli? Hali ni mbaya kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Hali ni mbaya. Shetani anajitukuza kwa menendo yetu michafu. Alafu tunasema sisi ni watu wa Mungu. Mungu ni wa rehema. Tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani tunayoenda Waadventista wa Sabato? Wito unatolewa katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Kwa hiyo ndugu, ni sawa na kusema kwa hiyo wewe Mwadventista msabato, kwa hiyo wewe mwimbaji, kwa hiyo wewe mchungaji, kwa hiyo wewe mwinjilisti wa vitabu, wewe mwinjilisti mlei, kwa hiyo wewe kiongozi wa kanisa, wewe mzee wa kanisa, wewe mjumbe wa baraza la kanisa, wewe shemasi, wewe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ndio jitahidi zaidi kufanya imara, kufanya imara kuitwa kwako na uteule wako. Umesahau ya kwamba wewe ni mteule, wewe ni Myahudi, wewe ni Mwisraeli kweli kweli, umebeba jina takatifu. Umesahau. Maana mkitenda hayo hamtajikwaa kwa kamwe. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tukiyatenda hayo hatutajikwaa katika kuenenda kwetu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, sitajikwaa, maana ninamwakilisha Yesu. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yangu ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi ninaangaza, nimeunganishwa na chanzo cha nuru. Taa ya umeme haiwezi ikawaka kama umeme wa TANESCO umekata. Lazima tuunganishwe na chanzo cha umeme, chanzo cha umeme. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu atusaidie Waadventista wa Sabato. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 130, paragrafu ya kwanza. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 130, paragrafu ya kwanza. Neno linasema, Roho Nabii inasema, wakati uliowekwa kwa kile ambacho hakina tabia ya kuiunganisha nafsi kwa mfano wa Kristo, kufanana na Kristo, ni sawa na muda mwingi uliopotea kwa umilele. Hii hatuwezi kumudu, kwa kuwa kila wakati inabebwa na maslahi ya milele. Sasa wakati kazi kubwa ya kuhukumu walio hai inakaribia kuanza, je, tutaruhusu tamaa isiyotakaswa kutawala moyo na kutuongoza kupuuza elimu inayohitajika kukidhi mahitaji katika siku hii ya hatari? Wakati nabii anaandika haya, aliona hukumu ya upelelezi kwa walio hai itakuja mbele.
Lakini kwa sasa mahali tulipofika ilipaswa isomeke hivi: sasa wakati kazi kubwa ya kuhukumu walio hai sio inakaribia kuanza, inaendelea. Je, tutaruhusu tamaa isiyotakaswa kutawala mioyo yetu na kutuongoza kupuuza elimu inayohitajika kukidhi mahitaji katika siku hii ya hatari? Ni elimu gani inayohitajika kama si elimu ya unabii? Jicho la kutuonesha wapi tumefika katika historia ya kinabii, kalenda, ramani na dira ya kutuongoza. Ni elimu gani hiyo kama sio elimu ya neno la Mungu? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Lazima nimtumaini Yesu nikiwa na elimu sahihi, nikiwa na uelewa sahihi wa wakati. Yesu alipotazama Wayahudi, rehema ikiwa imekaribia kufungwa kwao, alisema maneno haya kwa masikitiko. Mathayo sura ya 10 mstari wa 6, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ikiwa Waadventista wa Sabato tuna muda mfupi uliobaki ili rehema ikome kwetu, Jubilee ya mwisho hapa duniani ya 120 itatimia mwaka 2027, bado miaka miwili tu. Na hiyo Jubilee ya mwisho ndiyo inayoashiria kwamba kitakachofuata baada ya hapo ni kwenda mbinguni. Na hiyo miaka mitatu na nusu wamepewa watu wa mataifa. Baada ya miaka mitatu na nusu kuanzia 2027 au mwanzoni mwa 2028 kuendelea mpaka 2031, lazima Yesu aje kuchukua kanisa lake. Muda umeisha kiasi hiki. Na Waadventista wakiwa wamelala usingizi, wanaota ndoto za amani, wakati Mungu akusema amani. Wachungaji wakiwa wanapiga tarumbeta ya amani ikitoa ujumbe wa furaha, ujumbe wa kushangilia, wakati adui anakuja kwa vita, wakati tunazingirwa. Yesu alisema hivi, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Waadventista ndio wana hali ya hatari zaidi. Tukisema maneno haya wengine wanasema, oh, unajua utume wetu ni kwenda kwa mataifa, kwa nini sasa wewe unahubiri tu wa Sabato? Ni afadhali tushike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa wakati huo huo tutaendelea kuhubiri na watu wa mataifa, lakini wenye hatari zaidi ni Waadventista wa Sabato. Nitaacheje kusema kwa ajili ya ndugu zangu Waadventista wa Sabato wakati kuna wengine hukumu ya upelelezi inaendelea sasa na rehema inakoma kwao, majina yao yanakataliwa? Nitaacheje kusema hao ni kondoo waliopotea kabisa? Angalia, swali ni hili: je, tunajuaje ya kwamba sasa hukumu ya upelelezi kwa walio hai imeanza kwa Waadventista wa Sabato? Ni swali la msingi kabisa. Majibu tunayapata katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya kwanza na ile paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi katika paragrafu ya kwanza: zaidi na zaidi, kadiri siku zinavyosonga, inakuwa dhahiri kwamba hukumu za Mungu ziko ulimwenguni, katika moto na mafuriko na tetemeko la ardhi. Anawaonya wakazi wa dunia hii kuhusu ukaribu wake. Wakati unakaribia ambapo shida kuu katika historia ya ulimwengu itakuwa imefika, wakati kila harakati katika serikali ya Mungu itatazamwa kwa hamu kubwa na wasiwasi usioelezeka. Kwa mfululizo wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine: moto na mafuriko na tetemeko la ardhi pamoja na vita na umwagaji wa damu. Kwa hiyo tumepewa ishara hapa. Ishara tukiona hukumu za Mungu zinaanguka duniani. Hukumu hizi za Mungu, moja ni ujumbe kwa ulimwengu wote ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Na kama ni ujumbe kwa ulimwengu wote, lazima hukumu hizi za Mungu zitakapoanguka zitikise dunia nzima. Lazima zifahamike dunia nzima. Haiwezekani zikafahamika eneo moja, eneo jingine lisifahamike, ama kusiwe na mtikisiko katika eneo lote la dunia. Wengine watasema ya kwamba hawakujua ya kwamba kwa ishara hiyo ndio Yesu amekaribia kurudi. Lazima dunia nzima isiwe na utetezi katika habari ya hukumu za Mungu. Sasa hukumu za Mungu ni nini? Kuna mambo manne yametajwa: vita na umwagaji wa damu, mioto, mafuriko na matetemeko ya ardhi. Mambo haya manne ni hukumu za Mungu, ni ishara ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, lakini pia ni ishara kwa Waadventista wa Sabato ya kwamba sasa hukumu ya upelelezi imemalizika kwa wafu, inahamia kwa Waadventista wa Sabato, yani kwa walio hai, na inaanza na Waadventista wa Sabato. Sasa ili ziwe si haya mambo manne, vita na umwagaji wa damu vimekuwepo miaka mingi, mioto imekuwepo, matetemeko yamekuwepo, mafuriko yamekuwepo. Mambo haya manne yatakuwa na sifa gani za kutuambia ya kwamba sasa Yesu amekaribia kurudi, hukumu imemalizika kwa wafu, inahamia kwa walio hai? Sifa zake ni nini? Sifa zake ni hizi zifuatazo. Moja, kwa mfululizo wa haraka haraka. Hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine. Yaani ikianza moja itafuata nyingine, itafuata nyingine, itafuata nyingine, na hazitakoma mpaka Yesu anarudi. Dunia kuanzia hapo haitakuwa na utulivu. Utulivu utakuwa ni wa muda mfupi tu, bado haitatulia. Ni tunaingia kwenye kipindi cha taabu. Ndio tunaingia kwenye kipindi cha taabu, na kitaenda mpaka itakapofika taabu ambayo haijakuwako tangu limekuwako taifa. Sasa hebu tuangalie ushahidi wa hizi hukumu za Mungu. Mwaka 2022 kulitokea vita kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022. Angalia vita hii haifanani na vita zingine. Tunaangalia hukumu za Mungu lazima zitikise dunia. Vita ya Urusi na Ukraine iligawa dunia, mataifa makubwa katika makundi mawili, Marekani akiongoza NATO, alafu Urusi akiongoza BRICS. Kwa hiyo dunia, mataifa makubwa yakawa yamegawanyika. Kuna Mrusi, kuna Muirani, Korea Kaskazini, kuna India, kuna China na mataifa mengine. Wakati mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani na Israeli wakiwa kwenye NATO, wao kiongozi wao ni Marekani. Kwa dunia ikawa imegawanywa makundi mawili. Ilipokuja 2023, yale yale makundi mawili yakajitokeza tena wakati Israeli imeanza vita na Gaza kuwatafuta Hamas. Na hizi vita mbili zimehusisha umwagaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo dunia imegawanywa kwenye makundi mawili, na hizi vita hazitatulia. Vita zitakapokuwa zinaendelea, zinaendelea na kuendelea, bado mgawanyiko utaendelea kubaki hivi: Urusi na kundi lake, Marekani na kundi lake, Urusi na kundi lake, Marekani na kundi lake. Na vita hizi zimetikisa mpaka uchumi wa dunia nzima. Mwaka 2024, mwaka jana mwishoni, vyombo vya habari viliripoti viongozi wakubwa akiwemo Vladimir Putin, rais wa Urusi, akiwemo Donald Trump na wengineo kama wakina Elon Musk walisikika wakisema ya kwamba sasa tunaingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Na vita hiyo ya tatu haitatokea, ila kutakuwa tu na ile agitation for war, for the third world war. Yani kutakuwa tu na ile msukumo, yani hamsha hamsha ya kuibuka vita haitaibuka mpaka mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa kwa jumla, Roho Mtakatifu atakapokuwa ameondolewa na malaika wanaoshikilia zile pepo atakapokuwa wameziachia. Vita ya tatu ya dunia itatokea kabla ya mapigo saba. Kwa hiyo vita ya tatu haitatokea, lakini kashikashi yake inaanza kuonekana, watu matumbo joto, hamsha hamsha ya vita. Nchi mbalimbali zinaanza kuongeza bajeti za kijeshi, kuongeza silaha na uvumbuzi wa silaha nzito nzito zinafanyika. Nguvu kubwa inawekezwa kwenye jeshi, majeshi makubwa. Kwa hiyo haikuwa vita ya kawaida. Hiyo imetimiza sifa zote za hukumu ya Mungu. Wakati vita ya Urusi inaendelea, wakati na Ukraine, wakati vita kati ya Israel na Hamas kule Gaza vinaendelea, na wakati huo huo tunashuhudia pia mioto, tunashuhudia mafuriko na matetemeko mengine, mpaka imetangazwa sana kwenye vyombo vya habari, moto wa Los Angeles mwanzoni mwa mwaka huu 2025. Kuna mioto mingine iliyotokea mwishoni mwa mwaka jana 2024. Mioto inaendelea mpaka sasa kule China na maeneo mengine yamepigwa na mioto, matetemeko yanaendelea, mafuriko yanaendelea. Yani wakati vita inaendelea, mioto inatokea. Wakati mioto inatokea, Mafuriko yanatokea. Wakati mafuriko yanatokea, matetemeko yanatokea. Kwa hiyo hayo yote yametimiza ishara zote ya kwamba ni hukumu za Mungu zinazoanguka duniani. Zitakuja kwa mfululizo wa haraka haraka, tena zitafuatana moja baada ya nyingine. Nikuulize swali, vita na umwagaji wa damu vipo havipo? Hata hivi vita vya Kongo sijui na M23, yani hivyo ni virasharasha tu. Tunazungumzia vita ambazo dunia itajua kabisa ya kwamba sasa kuna mtikisiko mkubwa umeingia. Hiyo ndio inatimiza vigezo vya hukumu za Mungu. Je, vita na umwagaji wa damu vimefanyika, mioto ipo inaendelea, mafuriko yanaendelea, matetemeko yanapiga kwa mfuatano wa haraka haraka, na haitakuja kutulia. Mafuriko yakimalizika nchi hii yanaingia nchi nyingine. Mioto ikitoka kwenye nchi hii inaenda nchi nyingine. Matetemeko yakitoka nchi yanaenda nchi nyingine. Huku wanaugulia majanga, kule linaanza lingine. Kwa hiyo dunia iko kwenye wasiwasi mkubwa na haitatulia. Kama kuna utulivu ni wa muda mfupi tu. Tunapaswa kuweka imani yetu kwa neno la Mungu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Dunia inaenda kuvunjika hii. Kama kuvunjika imevunjika sana, kama kupasuka imepasuka sana. Dunia inawayawaya kama machela, inayumbayumba kama mlevi. Dunia itapasuka na haitainuka tena. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Wewe bado umeishikilia dunia, bado unaamini katika mambo ya dunia hii. Ndugu zangu, tuwekeze kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sikiliza hii. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya 2. Oh, laiti watu wangejua majira ya kujiliwa kwao. Baada ya kutaja zile hukumu za Mungu, ndipo sasa paragrafu ya 2 inasema, oh, laiti watu wangejua majira ya kujiliwa kwao. Oh, laiti Waadventista wa Sabato wangejua ya kwamba sasa ndio wanatembelewa na hukumu ya upelelezi, kwamba majina yao yanaitwa kwenye mahakama ya mbinguni. Oh, laiti kama wangejua majira ya kujiliwa kwao, wasingehangaika na kupiga kampeni wachaguliwe. Na huu ni mwaka wa session, huu ni mbilinge mbilinge, huu ni mtifuano, watu wanapambania madaraka. Wasingehangaika kupambania vyeo huko serikalini, wasingehangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji. Oh, laiti wangejua, wasingehangaika na uasherati na ushirikina na uzinzi, wasingehangaika na maisha ya dunia hii na anasa za dunia hii, wangejisalimisha kwa Yesu. Oh, laiti kama watu wa Mungu wangejua majira ya kujiliwa kwao. Nabii anaendelea kusema, kuna wengi ambao bado hawajasikia ukweli wa majaribio kwa wakati huu. Kuna wengi ambao Roho wa Mungu anawahangaikia. Wakati wa hukumu za uharibifu za Mungu ni wakati wa rehema kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza ukweli. Bwana atawaangalia kwa upole, moyo wake wa rehema umeguswa, mkono wake bado umenyooshwa kuokoa, wakati mlango umefungwa kwa wale ambao hawakuingia. Ikiwa hukumu inaanza na Wasabato, nani ambao mlango unafungwa kwa kuwa hawakuingia? Wasabato mlango unaanza kufungwa. Kwa hiyo wakati wa kuanguka kwa hizi hukumu, sio kwamba hukumu ya wafu inaendelea. Sasa hukumu ya wafu imemalizika, ni hukumu ya upelelezi kwa Wasabato. Wakati kuna Wasabato majina yao yanakataliwa, hawakuingia, Mungu moyo wake unawaangalia, moyo wake wa upole unaguswa kwa ajili ya wale wasiokuwa na ukweli, yani watu wa mataifa wasiokuwa na ukweli. Hao Mungu anawaangalia, mkono wake unaendelea kunyooshwa kwa ajili ya wasio wa Sabato. Wakati wa Sabato mlango rehema unafungwa. Kwa nini nasema mlango umefungwa? Kwa sababu wakati wa hukumu ya upelelezi, jina likifikiwa, rehema inafungwa. Amefungiwa ndani ama amefungiwa nje. Jina lake likifikiwa huyu, rehema imefungwa. Amefungiwa ndani ama amefungiwa nje. Kwa hiyo wale waliofungiwa nje ni wale ambao hawakutaka kuingia. Kwa hiyo wakati wanafungiwa wa Sabato ndio wakati ambapo Mungu anawatazama kwa jicho la huruma wale wasio wa Sabato. Kwa rehema itakapokoma wakati wa Jubilee, Jubilee ya mwisho, wakati wa Jubilee ya mwisho ambayo Waadventista wa Sabato rehema itakuwa imefungwa kabisa. Jubilee ya mwisho itatokea 2027. Hapa ndio Jubilee ya mwisho ya 120. Itakuwa ni Jubilee ya 120 tangu anguko, na hakuna Jubilee ya 121. Kwa hiyo kama vile Nuhu alipopewa ujumbe awahubiri watu wa kabla ya gharika miaka 120, na Mungu akasema sitashindana na mwanadamu milele, maana yeye naye ni nyama, ni nyama. Kwa hiyo siku zake, miaka yake itakuwa 120. Ni Mungu anasema vivyo hivyo, sitashindana na wanadamu wa dunia hii milele, maana wao ni nyama, nitawaangamiza kwa sababu wamepewa Jubilee 120. Jubilee 120 ni sawasawa na miaka 6,000. Jubilee moja ni miaka 50, zidisha mara 50, sawasawa na miaka 6,000. Wakati Yesu mwaka wa 31 amepaa mbinguni, siku 10 baada ya kupaa kwake alitukuzwa mbinguni, akazindua Jubilee. Na roho ya unabii katika manuscript release, gombo la kwanza, ukurasa wa 355, paragrafu ya kwanza, unabii unatuambia ya kwamba Yesu alipotazama kifo chake aliona kanisa lake likingali kuwepo duniani miaka 2000 baada ya kifo chake, kabla ya mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kama mwaka wa 31 alizindua, mwaka wa 31 alizindua Jubilee ya mbinguni, tutaingia Jubilee ya mbinguni, yani miaka 1000 mbinguni, mwaka jumlisha miaka 2000. Manuscript release, gombo la kwanza, manuscript release 355, paragrafu ya kwanza hii hapa. Ukisoma hiyo miaka 2000, 31 jumlisha 2000 tunapata 2031. Hapa lazima tuingie katika Jubilee ya mbinguni, lakini kabla hatujafika hapa lazima rehema ikome kwa Wasabato, yani hukumu ya upelelezi, yule msabato wa mwisho atamalizikiwa ikifika hapa 2027 hapa. Kwa tuna miaka mingapi wa Adventista wa Sabato ya rehema? Hatuna miaka mingi. Hapa ndipo sasa mataifa rehema itafunguliwa kwao. Ufunuo 11 mstari wa 2, wamepewa kukanyaga mji mtakatifu miaka 3.5, yani miezi 42 litero, sawa sawa na siku 1260, miaka mitatu halisi. Kutoka 27 inatuleta mpaka 31. Lazima hapo rehema hiyo imefungwa kwa ulimwengu mzima. Inatangulia kufungwa kwa Wasabato, Jubilee ya mwisho. Maana Waadventista wa Sabato, kanisa hili lilianza wakati Yesu amehama chumba cha kwanza, ameingia patakatifu patakatifu, siku ya upatanisho, Yom Kippur, tarehe 22 Oktoba 1844. Vivyo hivyo rehema kwa Wasabato hawa itakoma siku ya Yom Kippur, yani siku ya upatanisho ya kuhitimisha Jubilee ya mwisho mwaka 2027, Jubilee ya 120. Rehema itakomea hapo kwa Wasabato. Lakini sasa hivi kuna Wasabato ambao majina yao yanakataliwa. Huu ujumbe ni ujumbe mzito, tutaachaje kuusema ukweli huu? Ni afadhali tushike njia tuwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Zaburi 62:8 inasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifufueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, kumtumaini Yesu. Kumtumaini Yesu ni kutumaini neno lake, ni kutumaini unabii, ni kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kuifufua mioyo. Kila dhambi iungamwe sasa, tujitoe kwa Yesu, tutubu na kuungama dhambi, tujikabidhi kwake, tulie kwa maombi ya dhati, tukiwa na chuki ya dhambi, tukitafuta ushindi wa dhambi, victory over sin, tuking'ang'ania haki ya Kristo ili tukubaliwe. Majina yetu yatakapotajwa katika mahakama ya mbinguni, mimi nitaonekana nimefunikwa kwa haki ya Kristo, wewe umefunikwa kwa haki ya Kristo. Itatamkwa jina lako na jina langu halitaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo tutashinda. Jumapili ikipita, tumesimama kwa Bwana, maana tumetulia katika kweli, kiakili na kiroho, bila kuyumbishwa. Kwa hiyo tunapaswa kupokea mvua ya masika. Hatuwezi kupokea mvua ya masika kama hatutapokea mvua ya vuli. Ni lazima mvua ya vuli tuipokee kabla ya sheria ya Jumapili Marekani. Ikitangaza sheria ya Jumapili Marekani, itaashiria kukoma kwa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Rehema inafunguliwa kwa watu wa mataifa, behewa ya nje. Wamepewa kukanyaga mji miaka 3.5, miezi 42. Na hapa sheria ya Jumapili Marekani lazima itangazwe 2027 mwishoni ama mwanzoni mwa 2028. Lazima unabii utimie. Ramani yote tumepewa. Wana wa Isakari wako wapi? Wana wa Isakari wako wapi?
Je, Mungu alituacha gizani? Hakusema ya kwamba kabla hajafanya jambo lolote hakosi kuwafunulia manabii siri yake? Je, kipi ambacho tumefichwa? Hatupo gizani. Walio gizani ni waovu, lakini watu wa nuru wataelewa, watajua. Oh, hatujui siku wala saa. Mimi sijatangaza siku wala saa. Kauli moja ya Yesu isitumiwe kuharibu kauli nyingine. Japokuwa hatujui siku wala saa ya kuja kwa Yesu, tumetakiwa na tumeelekezwa kujua wakati unapokaribia. Kalenda yote ipo kwenye Biblia, yote ipo. Huu ni wakati wa hatari. Waadventista tuamke, Waadventista tumtafute Mungu, tuache kulala, tuamke wapendwa. Amka Mwadventista Msabato, amka usingizini. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, 337 paragrafu ya pili, neno la Mungu linasema wanaume na wanawake wako katika saa za mwisho za rehema na bado ni wazembe na wajinga, na wachungaji hawana uwezo wa kuamsha. Wachungaji wamelala wenyewe, wahubiri waliolala wakiwahubiria watu waliolala. Tuamke wachungaji, tuamke viongozi wa kanisa, tuamke wainjilisti, amka ewe mzee wa kanisa, tuamke washiriki, tumtafute Mungu, tumlilie Mungu, tutubu na kuungama dhambi. Nitakwenda nikimtumaini Yesu ni wito wa ushindi wa dhambi, na nikishinda dhambi nitaikabili hukumu kwa ujasiri. Hilo ndilo tumaini katika hukumu. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe, Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amin. Kabla hatujahitimisha, na tuombe. Baba, kwa kweli muda umeisha. Hatuna muda wa Adventista wa Sabato. Sijui kama onyo hili litawafikia wote na sijui kama watapokea, lakini nimetimiza wajibu wangu. Ninakusihi kwa rehema zako, tenda muujiza watoto wako waamshwe. Fukuza lile giza la kuzimu lililotupwa na shetani kwa Waadventista wa Sabato. Tuamke, tupatie dawa ya macho tuweze kuona, maana tu vipofu. Tujue wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Baba, tuokoe. Rehema zako ni nyingi kwetu, tupatie nafasi nyingine tena. Asante kwa upendo wako, tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amin. Mungu awabariki.